Did you fall in love with Pozze?
I did.
You fell in love. You are in love with Pozze.
You see, I love toxicity.
But ulimpenda?
That's why I caught feelings.
Kama ilikuwa ni kukulazimisha, mbona haukuripoti? Ama ilikuwa unafanya kwa sababu ulisema kwamba mlikuwa in love, ama hauna anything right now? Do you have anything against him?
I have. I thought I was no longer bitter. I'd forgiven him and everything. I was at peace. But now sasa juzi tu nasikia kitu ingine anafanya and it's like opening up old wounds.
Kitu gani? Kuna wale ambao wamekuwa wakitoa hizi kauli kwamba wewe na Eric Omondi labda mnatoka kimapenzi. Are you in a
Again, hizo ni maoni. Sija tujawaambia kitu, hatuja. Okay, maybe we've suggested with our moves, eh?
okay, tuambia lakini je
Ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
Miss P, kitu cha kwanza ambacho mie na labda msikilizaji ambaye labda hana taarifa angependa kufahamu, wewe kwanza na Pozze mlipatana wapi? Ulimpata wapi?
Around October last year, around late 2020, they had posted a poster kusema wanatafuta female artist, okay, to sign. So me, I got the notice and I was like, wacha ni try, let me try my luck. So nikawa andikia DM Salido, and then I was like, nasikia mnatafuta female artist. And then they replied a few days, wakafanya brief online interview ile kunitisha video nikiimba, and then wakaniambia nikuje studio the same same day.
Aha.
So hiyo siku nikafika pale kwenye studio, I was expecting watu wengine, maybe people who also coming for the interview kuimba or something, I don't know.
Aha.
I had so, so much expectations, but nikifika pale I'm only finding the male artist mamjua Clones Melody, and nikampata Pozze.
Ah. Aha.
Actually, I never thought I would see him.
Aha.
I thought nitapewa manager ama producer, like someone who will be like doing everything for me.
Eh. Ah.
I never thought nitampata ama I'll ever have physical contact with him.
Aha.
So niye nilipata hiyo siku.
Aha.
Nothing that I was expecting ilifanyika, like further interviewing nini nini. He just asked me questions like what I'm doing, who I live with, hivyo tu.
Aha.
And he was like, kuja the following day.
Aha. Aha.
So when I came the following day, tulianza kurecord immediately. We actually started to record Liar hiyo following day sasa.
Ah. Na the first song ambayo ilirekodi pale ilikuwa ni idea yako ama ilikuwa ya Pozze?
Of course he came up with the idea, but initially ilikuwa ni wimbo tu.
Aha.
Haikuanza kama the build up of the lyrics or the storyline of the song was not, haikuwa Liar.
Ah. Aha, ilikuwa ni nini?
Yeah, I don't know, but mi siku feel vibe ile, so I was like, So he changed direction and alishani akanipa idea.
Aha. Ah. Aha.
Alianza na alisema ati, hebu sema nieleze Nyango ni nani.
Aha.
So alianzia hapo. So from that I was like, I like this idea. So we helped each other write the song.
Aha. Aha. Aha.
So but I feel like mimi ndo nili contribute to the writing of Liar sana, cause it was a true story.
Ah ah.
Oh, that was a true story?
No.
Yes, I sang what I felt.
Somebody lied to you?
So
Yes, clear.
Ya ilikuwa true story kivipi?
no, like true story kumaanisha wahusika kwenye ile wimbo. Wahusika ni kina nani?
Ah,
Ehe, ndio kina nani?
Si ndio sisi sasa, sisi wawili.
Wewe na Pozze.
Si ndio hiyo sasa.
were you dating?
Kwa hivyo yeye ndo alikuwa alikudanganya.
So no, listen to that song.
Really, Miss P?
Like especially the chorus part, eh?
Aha. Hebu just sing it.
The bridge and the chorus. Yeah, I'm going down.
Just sing it. Sing it. Sing it. Yeah.
Especially this part.
Go with it. Go with it.
When you sekete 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 unataka, alafu tena anajimiza anasemaje? I love you, I love you.
Aha.
So I was really avoiding to talk about the song because it's literally something that happened.
Aha. Hii ngoma inakaa. Aha.
So me, kumtongoza, I'm like, no, nakujua wewe na wasichana nini.
Oh.
Kuna mahali kwa hivyo tunasema nini? Ukimcheki tu na dem una perepe. So like literally that is how I felt, like This love you are claiming is not real, you know?
Ah. So wakati ambapo ulikuja kwa interview, unamaanisha kwamba Pozze pia
No. That first day, no, he was very official.
ama unamaanisha Kwenye ilipofika kuandika sasa huu wimbo, ilikuwa ishafika kwenye
He was very, yeah. Ilikuwa ishafika hapo.
alikuwa ashaanza kutongoza. Kwa hivyo ulikuwa unaandika ukweli.
Yes.
Kwa hivyo hapa yale mambo ambayo mnaandika ni kitu
Yes, I was writing the
Kwa Liar ilikuwa ni ukweli.
ambacho,
Ulikuwa unakasirika, unaona anapea kila mtu sekete.
Yes. So Liar was a true story.
so it was a true story between you two.
That is my perspective. Mi sijui atakuja waambie Liar ilikuwa nini, but for me Liar was a true story. Yes.
It was between you, it was actually you and him.
Yes.
Ni yeye ulikuwa unamwimbia hayo maneno hapo.
Exactly.
Ukimwambia kwamba yeye ni anapenda mademu.
You're such a liar.
The characters you mentioned, the Adhiambos na sijui kina nani hao. Is it people ambao ama ni hiyo ilikuwa sasa tu just part of spicing the song up?
No. Yeah, that was like they are Nyango and Waithera standing for these other girls, you know. Si ati kulikuwa literally na Nyango, there was literally a Waithera.
Not really literally Nyango, but really like kuwa na wasichana.
No, of course.
Je, kuna messages uliona, ulimfumania?
Zina represent something, si ati kuongeza spice kwa wimbo.
So what happened? Did you find him with another person? Uliona message? What happened, Miss P?
Oh my God, unanitia majaribuni.
Tumalize. Asi majaribuni.
So, how even we'll get to where I did the interview that went viral, siwe? So I remember I mentioned how it happened. So my first time kwenda to his house, I found a girl. So mi nilijua nini ni girlfriend, hata niliuliza. So mi knew ni girlfriend.
Aha.
Sasa baadaye anakuja ananipa story, oh tuliachana sijui nini, hata sijui mi sitaki story, sijui like excuses, you know, like she this Waithera and Anyango are representing these other women in his life. He's like lying to me, they do not exist.
Aha.
You unaniget, eh?
Ndio.
Yeah.
So umesema kwamba wakati ulipokuwa na record Liar, everything that you are saying it was coming from your heart.
Yeah, but we built Liar. Hatukuandika na siku moja. We didn't record with the, like nikisema we started recording the following day, like build up ilianzia hiyo siku.
Aha. Ilianzia siku hiyo.
Yeah.
So how long did it take baada ya kuwa ushaingia kwenye salad, how long did it take kabla sasa muingie katika masuala ya kutongozana? Yeye labda hakutaki. Ilikuwa ni baada ya kuwa ushaanza kupractice kuingia kwenye nini, ama ilikuwa
Aya, we met today, sio? Kesho ikaanza.
Akaanza kurusha mikuki?
He shot his shot very fast.
Okay, what was your reactions? Ulikuja ukakubali, uliingia kwenye mapenzi?
Of course.
Kwa sababu wewe si mtoto mdogo, hata kama wewe ni msichana mzuri, na ikiwa labda Pozze aliona kwamba huyu ni msichana mzuri na labda anaweza kuwa hata mke wangu, naamini kwamba alikuwa labda ile haki ya kusema wacha let me try my life.
Of course. I am.
But did you accept?
At first, I was like, you have a girlfriend, because I've gone to his house na nikapata mwanamke kule, so mimi I'm making assumptions. You already have someone, why you, mbona unanitongoza, you know?
Aha.
So at first I was like, no, this is wrong.
Aha.
Baadaye after kuniambia ati oh tumeachana nini nini, I was still skeptical, like throughout hakuna siku nilikuwahi kuwa for this relationship, you know?
But ulikubaliana naye, yani ulikubali ama ulikataa?
At any one point sikuwahi taka uhusiano wote na yeye.
Na ulikubali? Did you ulikataa?
Nilisema no. Sasa iko hivi. Ushawahi, no, I don't think you can relate, but it was a relationship I didn't want to be, because I remember mara nyingi sana, I was like, I don't want to do this. I don't want.
But ulijipata uko hauko?
No, siko sijui nini, but in the process I caught feelings. You know, you can want to be with, no, you can love someone but you don't want to be with them.
Did you fall in love with Pozze?
I did.
You fell in love. You were in love with Pozze.
Yes, but I still did never trusted him or believed anything.
But you fell in love with him.
More insist. You can love someone but you don't want to be with them.
Hebu rudia maneno yako mwenyewe. Oh, you fell in love but you didn't want to be.
I know, because I didn't trust him. You see, I love toxicity.
But ulimpenda.
That's why I caught feelings. Because he was very toxic. He red flags zote aliziraise. But now
Aha.
I'm attracted to that toxicity.
Oh, you attracted to his toxicity.
Not his, I'm attracted to toxicity. So that's how I ended up catching feelings.
Ah.
So ulimpenda lakini hukuwa unapenda kuwa na yeye.
Uh-uh.
Lakini uliingia kwenye yaani mlikuwa kwenye mahusiano.
Yes, at one point that I was in it. Yeah.
Aha. How was the relationship? Kama mtu na mpenzi wake, wewe na Pozze.
What do you want me to say? Things people do when they're in a relationship.
How was it? Aha. Did you want to keep it ama alitaka iwe siri ama alitaka iwe dhahiri?
No. No. Mara nyingi alikuwa like he doesn't want people to know we are dating. So that was even one of the reasons why I kept telling him I don't want to be in a relationship with you.
Wewe ulikuwa unataka iwe public.
No, I didn't want anything to do with him. I didn't want to be in a relationship with him. So hata ile ati najipata namwita babe, nafanya vitu ni kama niko kwa relationship. Ah, ni juu tu. Do you know reverse psychology?
Yeah.
I did that a lot with Pozze.
Aha.
Yeah, unasema vitu nataka kusikia, unafanya vitu nataka.
Aha.
Reverse psychology.
Were you living together at any point?
No.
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 Ulikuwa tu mna visiting?
Mi kwanza
Kwenda kwake?
kwenda kwake nilikuwa sitaki kusikia.
Kwa nini?
Okay, nitaanza kukua very personal. Is it okay?
It's okay.
I'm not a sexually active person. So I just nilijua tu tukifika kule mambo itafanyika.
Ah.
Yeah, so I don't want. So no, at any one point hatukuwahi like live together. No.
Aha.
Yes.
Hamkuwahi kuishi pamoja.
No.
Hivi karibuni ulinukuliwa katika mahojiano fulani ambapo ulieleza kwamba ulisema kwamba Willy Paul alikukosea. Naomba hebu utufafanulie alifanya nini hasa?
Nisaidie na maneno ya kutumia.
Maneno yanatoka kwako, hisia ni zako mwenyewe.
Okay, I told you he started the following day after we just met, right? That same day, we went to his place and he with him. Yes, that's what I said.
Ah, that's what you said.
That's what I said.
Wengi watajiuliza kama ilikuwa ni kukulazimisha, mbona haukuripoti? Ama ilikuwa unafanya kwa sababu ulisema kwamba mlikuwa in love, ama ilikuwa ni hiari kwamba ulifanya kwa hiari?
No, there was no consent from me, from my side. So, why did not report? Sikutaka kesi. Alafu at that time I was a nobody. So I just figured takwenda niseme huu nifanye hivi hivi, alafu atafanya yale mazoea yake. He'll just get away with it because at that time, at the moment I was sikuwa na jina, like no one would care about a random girl saying she was raped by Paul.
Okay.
Alafu watu walikuwa shazoea zile stories, so watakuwa like, ah, shazoea.
Sasa hiyo ni kauli. But unasema kwamba mlikuwa kwenye mahusiano. So does this mean kwamba
That was the second day we had not.
okay, but later ulielezea kwenye mahojiano hapa kwamba you later on mliingia kwenye mahusiano.
Yes.
You became, so it became like
Yes, it is possible to fall in love with your perpetrator. That is very okay. I mean, it's very normal. It's something that happens.
aha.
Yes.
So mkawa kwenye mahusiano and then kilichopelekea wewe kumaliza yani mkataba wako ama sijui ulikuwa kwenye mkataba kwanza na Saldido?
Yeah.
Ilikuwa mkataba.
Yes.
Mkataba bado upo hai ama ulivunjika?
Was a contract. No, I dealt with it legally.
So mkataba umeisha.
Technically, yes.
Kilichofanya wewe uachane na Pozze ilikuwa ni feelings za mapenzi ama ilikuwa ni kibiashara?
There were so many no reasons ni nyingi nyingi, reasons ni nyingi. Number one, hiyo sana sana, I just couldn't have someone I'm working with na tuna mahusiano ya kimapenzi. That wasn't working so well for me.
Aha.
Also, now sasa pale in the workplace, I just didn't like how things were being done.
Aha. Aha.
Hatujaketishwa chini tukaambiwa this is what happens, this is what will happen, hata siku moja.
Aha. Okay.
And then I was not having exposure. Watu watamapproach wamwambie, "Oh, Miss P, tunataka kufanya hivi na hivi na yeye, maybe interview, nini nini." He was dodging all of those opportunities, you see. So there are so many reasons that made me want to leave.
Okay.
Hatimaye ulitoka. Wakati ulipotangaza hivyo watu walichukulia kwamba ni kiki. Kuna watu ambao walichukulia kwamba haikuwa labda njia mwafaka.
Ah.
Kwa wale ambao walikuchukulia kwamba maybe you're doing that for publicity.
Yeah, genuine.
What do you have to say about that?
Ah, watu wataongea, lazima watasema. I have nothing to say about what people have to say because people will always talk.
Okay.
So hiyo ni maoni ya watu.
Okay. Have you forgiven Pose?
I have. Na ndio hata nifike a point where I have even fallen in love with him. It means I forgive and forget.
So hauna anything right now? Do you have anything against him?
I have. I thought I was no longer bitter, I'd forgiven him and everything. I was at peace. But now sasa juzi tu nasikia kitu ingine anafanya and it's like opening up old wounds.
Kitu gani?
Unajua sasa hivi ananiona sasa nimerudi, you know?
Ah.
And when I was leaving Saldido, he was really trying so hard to pull me back in. And when I'm under his control, I feel like he didn't, he anaona itafika point I become bigger than him, you know? So when I'm in his hands, he will control that, you know?
Really? So anafanya nini unamaanisha?
When I'm in his hands, ako na hiyo control ya kuni prevent nisishine kumliko, you know? So when I'm leaving, when I said I want to leave, na nikisema natoka, I wanted to live peacefully. Sikutaka ati juu hajanilipa, si nilimwambia, nilikuwa nasema akae na hizo zile nyimbo, sitaki pesa, sitaki nini, I just want to live peacefully.
Vurumai. Okay. Kwa sababu ya kuzingatia muda, sasa hivi uko kwenye mikono ya Eric Omondi.
Yes.
Mko kwenye mikono ya Eric Omondi kimkataba wa kazi ama uko kwenye mikono ya Eric Omondi kivipi?
Yeah, we are yet to sign our contract officially so that I become a signee in his big time company.
Okay.
Inaitwa Big Time. So yeah, professionally.
Okay.
Yes.
Kuna wale ambao wamekuwa wakitoa hizi kauli kwamba wewe na Eric Omondi labda mnatoa kimapenzi. Are you in a
Again, hizo ni maoni. Tujawaambia kitu, hatujaona. Okay, maybe we've suggested with our moves, eh?
Okay, hamjatuambia, lakini je
But no.
Eric hajakutupia mkuki pia naye?
Yes.
Na vile anatafuta wife?
Eric is a very respectful man, and I think that is why tumefika hii point actually.
Okay.
He's very respectful, very respectful.
Aha. Okay.
He does not, I'm not being forced to do anything I don't want.
Okay.
That's good with me.
Kuna kitu ambacho mlifanya ile ya mimba ya kusingizia ambayo ilimtokea puani Eric Omondi. Kuna reaction ambayo ilikuwa ni negative. How did you feel wakati ilipoturn na kuwa kama yeye alikuja hapa akaongea, ilipogeuka na kuwa kitu kibaya?
Okay. Okay.
How did you feel?
Ah, I felt
Wakati alikuwa mpenzi wake Jackie Maribe alipokuwa mojawapo ya issue.
Haya, nataka unisikize unisikize vizuri. Mimi nitaelekezwa post hii, caption hivi maybe ama usi caption, na nitatoka hapo. Sitaangalia comments, sitaangalia kule mitandao watu wanasema nini, kama na trends, I don't know. So hizi habari hizi unanipa sijui, I don't know. So I didn't feel anything because I didn't know about anything. Ushanipata?
Oh, really?
Yes.